Nichangie maeneo machache. Itifaki hii ikiridhiwa, soko la huduma itaongezeka kutoka hii ya kwetu ya kawaida ya milioni 61 kwenda milioni 360. Ni ongezeko kubwa. Na niseme tu kama Mheshimiwa Shangazi alivyotangulia kusema, sisi kwenye kamati tumeichakata, tumeangalia na tumeona kwamba kwa kweli ni fursa ambayo tumechelewa kuichukua. Na niwashawishi wabunge wenzangu kwamba Tanzania si wadhaifu tunapoingia kwenye jumuiko huu wa soko letu kutanuka. Mheshimiwa Shangazi ameshajaribu kueleza fursa ambayo tunayo na GDP yetu ni kubwa, kwa maana ya watu ambao kidogo tunaweza kuwa na mashaka nao labda Afrika Kusini. Na ukiangalia kwenye sekta ya huduma, naona sisi tuko nafasi nzuri zaidi. Ni washawishi wabunge wenzangu kwamba hii itifaki tuiridhie, na muhimu sana tujiandae vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye sekta mojawapo ambayo tunaangalia ni sekta ya ujenzi. Kwenye sekta hii ya ujenzi, fursa zilizopo ndani ya nchi bado tunazitoa kwa wageni, na fursa itaongezeka, maana yake yawezekana sisi wa Tanzania tusinufaike sana. Niombe tu serikali kwenye eneo hili tujaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza kuwawezesha wataalamu wetu wa ujenzi, makampuni ya ujenzi, ili tuweze kupata fursa hii. Changamoto kubwa iliyopo kwa watu wetu ni mitaji. Na kingine ambacho kipo ni namna ambavyo makampuni ya kizawa yanahudumiwa ukilinganisha na wageni. Ukiangalia kwenye tendering process, watu wetu utaambiwa kwamba afanye kazi arise certificate ndio anapata malipo. Wakati mwingine malipo hayaendi kwa wakati. Kwa mantiki hiyo tuna drain uchumi wao na tunawachelewesha watu wetu. Tukitanua soko hili ili tuweze kunufaika, lazima tutengeneze mekanizmu ya kuwasaidia Watanzania kwanza kukamata soko hili la ndani, lakini kukamata soko hili tunalolitanua la Afrika ya kusini mwa Afrika SADC. Ukienda kwenye mabenki yetu, mtu ana mkataba wa kufanya kazi hata na serikali ya Tanzania, mlolongo ni mrefu sana, utaratibu wa kupata mkopo ni mgumu, namna ya kuwawezesha lazima itafutwe ambayo ni rahisi, ili hii soko tunalolitanua tunufaike nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye sekta ya fedha kutafuta mikopo, ajenda ya kwanza watakwambia kwamba watakuwa na valua wao kama wewe una mali ambazo hazihamishiki wa benki yenyewe. Na valua zinavyofahamu mimi huwa wanasajiliwa. Valua ambayo utapewa na benki atafanya assessment ya collateral. Baada ya kufanya assessment atakuja na maneno mengi, mtaenda back and forth isiyopungua miezi 4 mpaka na kuendelea. Tukienda na mwendo huu kwenye soko hili ambalo tunafungua pamoja na strength tulizo nazo, hatutawasaidia Watanzania. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, wewe kazi yako ni kushamirisha biashara. Kazi kubwa ulionayo mbele yako ni kukamata hili soko la watu milioni 360 ili tuweze kunufaika kwenye eneo hilo. Kaa na waziri wa fedha ili kwenye sekta hii ya fedha hii vikwazo ambavyo wanapata Watanzania viweze kuondolewa ili tuweze kunufaika na isije ikaonekana kwamba tumepata fursa lakini bado sisi hatuna nafasi ya kuikamata. Lakini ukija kwenye eneo la taarifa na Watanzania kujua fursa zilizopo kwenye eneo hili, Mheshimiwa Waziri, lazima ufanye kazi ya ziada. Tembea na Watanzania, itazame Tanzania, angalia hali zao. Kama unavyokuwa na mahitaji muhimu kwenye pochi yako, panga na hitaji la Watanzania na serikali imwezeshe waziri wa viwanda na biashara kuwa na fedha za kufanya hamasa kwa Watanzania, kuwa na namna ya kuyafikia hayo masoko, kufanya maonyesho maeneo mbalimbali kwa yale mazuri sisi tulio nayo, ili hatimaye hili soko tuweze kuliteka. Ni fursa kwetu, lazima tuchangamke. Ukienda na utendaji ule wa kawaida wa kiserikali haitatusaidia na tutakwama. Fursa iliyojitokeza lazima tuikamate. Ni kweli tumechelewa. Ninachoomba tu serikali, kwa maana hasa Wizara ya Viwanda na Biashara, Jitoe kwenye mfumo ule wa kawaida wa urasimu wa kiserikali serikali. Jiweke kama wewe ni sehemu ya sekta binafsi. Tembea na sekta binafsi kila sehemu, ili hatimaye sisi Watanzania tuweze kunufaika vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Watanzania kwa sasa ukiangalia malalamiko mengi ambayo watu wetu wanayo si makubwa kwenye soko hili la Afrika Mashariki. Moja limeshasemwa kwamba kwenye mipaka ile zile blocks za kuwazuia watu, kwa mfano madereva matrucks, malalamiko yalikuwa ni mengi. Ninaamini kwa itifaki tukishairidhia yale malalamiko yote yataondoka. Lakini pia kamati kwa tumeiona eneo hilo la sera zetu, sheria zetu, kanuni zetu za biashara lazima ziweze kufungua fursa, tukimbie, tusitanguliwe na wenzetu. Lakini lingine, kwa sababu bunge hili ni chombo cha wananchi, niwaombe Watanzania wenzangu, ni fursa hii tukimbizane nalo, tuwahi, tukichelewa tutakuta mwana si wa kwetu. Na eneo lingine ambalo tunapaswa kulirekebisha kabla hatujaenda mbali sana, tuna eneo la kodi. Kwa mfano kwenye malori, kwa sababu eneo la usafirishaji ni sehemu ya huduma. Sisi Watanzania, Mtanzania akishakuwa na lori mbili anaanza kulipia VAT, na gharama ziko nyingi, na kila lori ina EFD machine. Sasa tuangalie kama hizi changamoto ambazo sisi tunazo na watu wa malori mara nyingi wamekuwa wakilalamika, kama kwetu ipo, je, kwa wenzetu iko hivyo hivyo? Kwa sasa ukitembea barabarani utaona lori nyingi sana ambazo zimesajiliwa nchi jirani, ndio zinazosafirisha mizigo kutoka bandarini kwetu zinaenda nchi zingine. Je, hii changamoto, na wapo Watanzania tu ambao wameshasajili, mtu ana lori 10 lazima atafute jina la mtoto wake, ana watoto wangapi, atasajili kwa marafiki na nini, ili angalau kuweza kumudu gharama. Na wanalalamika sana gharama za uendeshaji, kodi ni kubwa. Sasa tuangalie hizi changamoto na maeneo mengine, tukiweza kuyatibu na tukachangamkia, ninaamini fursa hii ni nzuri na itatusaidia sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niliona nichangie eneo hilo na kushukuru sana, asante.